Wakati serikali ikiendelea na mchakato wake wa kuhakikisha kuwa gesi asilia LPG inaanza kusambazwa majumbani, kampuni ya uuzaji wa mafuta ya Puma imeweka wazi nia yake ya kuanza biashara ya gesi kwa ajili ya matumizi ya nyumbani, ikiwemo kupikia na matumizi mengine ya kinishati ili kuweza kuunga mkono jitihada hizo. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Puma Energy Tanzania, Dr. Selemani Majige ametoa kauli hiyo hii leo hapa jijini Dar es Salaam katika hafla ya utoaji vyeti na zawadi nyingine kwa mawakala wa kampuni hiyo yenye ubia na serikali ambao pia wamesambaa nchi nzima, si kwa Dar es Salaam pekee. Lakini kwa upande wake mkurugenzi mtendaji wa Puma Energy Tanzania Dominic Dhana amesema hatua ya kufikisha gesi majumbani imelenga kuwanufaisha wananchi moja kwa moja, ambapo pia itasaidia kuongeza thamani kwa bidhaa ya gesi. Kumbuke kuwa kwa sasa Tanzania inakadiriwa kuwa na gesi asilia yenye ujazo wa futi zaidi ya milioni 250 inayopatikana hasa kwenye mikoa ya kusini.
Kwamba mwaka huu tunaanzisha uuzaji wa gesi, na hilo kama bodi tumeshalipitisha, na kwamba tutaanza biashara na biashara hiyo itakuwepo katika vituo vyetu vya gesi, vya vituo vyetu vya mafuta. Hivyo nawaomba sana waendeshaji vituo vya Puma kwamba tutakapoanza hiyo biashara ya gesi, basi tuifanyie kampeni kuhakikisha kwamba gesi ya Puma iwe namba moja kama jinsi mafuta yetu ya Puma yanavyokuwa namba moja kwa ubora na zaidi, na katika kuhakikisha kwamba yanafikia wateja na kwa wakati. Kuwepo na mikakati mbalimbali ya kuhakikisha namna wateja wanapata gesi kwa wakati na wanapata gesi mahali popote wanapohitaji. Na hilo sina shaka nalo kwa management ya Puma pamoja na waendeshaji vituo vya Puma. Hivyo naendelea kuwapongeza sana. Lakini leo tupo kwenye sherehe ya kupongezana, kuwapongeza wale waliofanya bora zaidi, maana wote tumefanya vizuri, lakini kuna wale ambao waliofanya vizuri zaidi.
Bidhaa zetu za gesi ya majumbani maarufu kama LPG. Ninyi dealers wetu mtakuwa wadau wakubwa na wanufaika wakubwa wa bidhaa hii. Kwa ubora wake tunaamini itapokelewa vizuri sana sokoni na kutengeneza thamani zaidi katika.
Haya, mradi huo wa gesi asilia majumbani, lakini pia na mahitaji mengine ambayo huko majumbani tutakuwa tunahitaji kutumia gesi ili kuweza kupata nishati.